Alhamdulillah, nimeona pale moshi wa pinki. Mwenyezi Mungu akamfanye awe the mini you kabisa, yani tunataka bebe attitude na kila kitu kutoka kwako.
Amen. Makofi jamani.
Uende ukamkuze vizuri kama ulivyokuzwa kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kitu kizuri ni kwamba safari ya kulea binti ni safari tamu sana sana. Nenda kaenjoy mwanangu.
Makofi kwa anti. Amesema nenda kaenjoy. Safari si tunaamini ngumu, lakini mama akasema tukaenjoy. Amina, tumepokea. Madam Tuli, karibu.
Haya, Madam Tuli, mama ya CRDB Bank, mama ya Imbeju, weka makofi mengi sana jamani, maana ukiona Imbeju unajua sasa kuna Imbeju Masterclass.
Kwanza siku ya leo ni siku ya furaha sana. Natoa pongezi nyingi sana kwa mama yetu Mama Khadija, kabla sijatoa pongezi kwa mwanetu Zuchu, kwa sababu mimi nimepata baraka karibuni za kupata mjukuu tena wa kike. Kwa hiyo yani sasa hivi sara zangu ni kwamba na wajukuu wawili wa kike. Kwa maana hiyo Mungu ni mwema sana, na mwaka huu ni mwaka wa baraka. Mimi kama wengine na kama mama alivyosema, tunakuombea kila la heri mwanetu Zuchu. Mungu akusaidie uzae salama, utuletee kipenzi chetu, na sisi pamoja kwa kukusaidia tuweze kumlea mtoto huyu katika maadili mema, apate elimu nzuri ya dini na elimu nzuri ya kidunia, na awe mpambanaji kama na wewe, awe bibi. Unajua bibi, beautiful with brains, kama ulivyo wewe mama yake. Tunakutakia kila la heri, tunakupenda sana kwa kweli, umependeza sana, umenitamanisha, ningeweza na mimi ningerudia sana.
Mabibi oye!
Oh yeah.
Beautiful brain jamani, mbona siwaoni? Bibi oye!
Oh yeah.
Ukhti, Hajat, tunaomba hata dua. Karibu.
Japo ulitufungulia kwa dua, lakini Zuchu anatamani kukusikia ukiongea kwake. Karibu.
My baby is having a baby, mashallah. Alhamdulillah, finally. Alhamdulillah. Assalamu alaikum, my daughter. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Siku ya leo ni kusema kwa Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah for everything. Kwa yote, alhamdulillah. Tulianza na dua na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu. Uhai ni mdogo sana. Kwa hiyo muhimu tunachotakiwa kufanya ni kustakafuru sana na kumwomba sana Mwenyezi Mungu.
Asante, tuna dada mlezi wa
Ngoja ajimaliza kidogo, alikuwa hajamaliza, ngoja amalize.
Sawa, naomba tu ajiandae dada Gea Habibu.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie ujifungue salama. Mwenyezi Mungu akujalie mtoto wetu awe na heri na wewe na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunamwomba mtoto huyu awe na baraka nyingi, akujalie wewe na amjalie Anti Khadija, iwe ndio chanzo cha kuzaliwa mtoto huyu, basi iwe baraka kubwa kwenye familia ambayo haijawahi kutokea. Mwenyezi Mungu azidishe riziki bikhairi hisabu kwenye familia hii, kama ambavyo uzao wa mtoto huyu utakapotokea, basi ifungue milango yote ya baraka ya kheri na furaha.
Amina, amina. Amin. Amin.
Shukran sana and thank you so much for inviting me.
Asante sana. Naomba tupige makofi mengi. Anayepata sasa hivi ni dada Gea. Karibu sana.
Gea Habibu, Mama Shibai, karibu.
Salamu alaikum jamani. Haya. Zuchu mdogo wangu, nataka nikwambie tu Mwenyezi Mungu amekupa baraka hii. Mtoto ni baraka jamani, tunaelewa ni majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Mpaka leo Mwenyezi Mungu amekujalia. Tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akuvushe salama, upate kumbeba mtoto wako. Mtoto wako awe mtoto wa kheri, lakini pia vile vile ukamlee kwenye misingi ya dini kama ambavyo umelelewa wewe. Na imani kwamba Bi Khadija kakupeleka madrasa.
Maana siku hizi tuna tabia wazazi wa sasa hivi wa digitali tunajisahau. Mtoto akienda shule kuanzia asubuhi mpaka saa 12 akirudi, bwana kachoka, ataendaje chuo, sijui ataendaje madrasa. Ukamlee mwanao katika misingi ya dini, aweze kumjua Mungu kama wewe mwenyewe ambavyo unamjua Mungu, na binti yetu inshallah aweze kuwa mtoto mwenye heri. Mimi sina mengi zaidi, Mwenyezi Mungu akuongoze na akupe mtoto mzuri.
Amina, amen.
Tunakuombea inshallah.
Amina inshallah.
Jamani, makofi na vigelegele kwangu kidogo. Tuongeze makofi mengi na vigelegele kwa Habibu.
Amina. Naomba niwakaribishe dada zake Zuchu ambao wametoka Mombasa na wamekuja hapa kusherehekea naye na kumtakia kheri. Karibuni sana. Nendeni wote, ataongea hata mmoja.
Makofi mengi kwa dada zake na Zuchu.
Zuchu mpenzi wangu, dadangu, twakupenda sana sana sana. Tumerauka leo, hatujapumzika mpaka saa hizi kwa sababu yako kipenzi chetu. Twakuombea kila la kheri, furaha. Mwenyezi Mungu akupe mtoto wako, umpende, umuoneshe. Najua we mwenyewe na laini yako ni nzuri, na mtoto wako atakuwa kama wewe inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Love you.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Tuna Mr. and Mrs. Barnaba hawa wazoefu kidogo.
Zuchu mdogo wangu, nakuombea uzae kwa salama, mtoto mwema kama yani example kama sawa, uwe mtoto maadili mema kama wewe na nyanyake, uzae salama inshallah.
Karibuni. Akimaliza. Oh, okay. Inshallah, amina. Barnaba na mke wake karibuni.
Haya, Mopao na mke wake Raya the Boss, karibuni hapa, naona itakuwa nzuri zaidi.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe mbingu na mabwana. Mimi nilisimama hapa naitwa Elias Barnabas maarufu Barnaba Boy Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Na huyu mkono wangu wa kushoto ni mke wangu kipenzi wa ndoa, sio wa wala. Na mke wangu leo nitaongea kwa nidhamu kwa sababu mbele kuna mama zangu pale. Lakini mimi Zuchu tunakupenda sana unajua. Na mimi na mke wangu tumesema tumefika mapema sana leo. Na kipindi gender tunasubiria hapo tujue mwanamke na mwanaume, nikamwambia mke wangu nitafurahi sana akiwa mwanamke. Kwa hiyo kwa team girl nimefurahi sana, lakini nakupongeza sana na kutakia heri na baraka. Unaingia kwenye safari nyingine ambayo kimsingi wanasema majukumu makubwa duniani ni wale watu wako muhimu, mama, watoto, baba. Hivyo ni vitu ambavyo havikwepeki. Kwa hiyo macho yako yanaingia kwenye mtu mwingine ambaye anakutegemea zaidi, lakini Mwenyezi Mungu akujalie wepesi. Kulea ni kitu ambacho cha hatari sana, lakini mama ndio mtu wa msingi anaweza kufanya yote, na wewe unaenda kwa mama ukatuwakilisha siku zote, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mke wangu, naweza kusema umefurahi tu, usilie nakuja. Asante sana, thank you.
Hapa tumepata somo la mwili mmoja. Akiongea mmoja wameongea wote. Sasa hivi kwa haraka haraka tuna marafiki, tuko wengi, lakini sasa wengine sisi jamani, mimi tu nakutakia heri rafiki yangu, nakupenda.
Umeona eh?
Utoke salama, niwe anti Shumi. Ako katoto ni kangu, nitakalea katakula Shumi test, katakuwa kabonge. Lakini tuna rafiki yetu ambaye tayari ametuzidi, ana experience, ametoka naye mbali, amefanya kazi kwa muda mrefu sana. Rizma, naomba uende ukamuishi Zuchu. Huyu ni stylist wa Zuchu.